Pumela Dube akiwa na wasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuianza safari kuelekea kule airport kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mingine. Huyu ni Prince Dube akiwa hapa kwa ajili ya michuano. Dube, how are you?
I'm okay. How are you?
Let us know about your preparation.
Everything is okay. Yeah, the team we're doing okay. And I think the preparation is going well. We thank God for that.
How do you feel to be part of Young Africans?
I'm happy and I'm proud. Like Yanga, it's a big team, quality players. So I'm just happy. I just want to come here and help the team and enjoy.
European team expectation as a player.
Yeah, like it's quite a good experience, like playing with European teams, you can learn one or two things, and I hope we'll do our best going forward.
Your word to French fans, they want to hear from you anything.
Kitu nataka kusema, nasema nawapenda sana and waendelee kutusupport na sisi uwanjani tutapambana tuwafurahishe.
Unasema una furaha sana kucheza na Chama, ni kweli?
Hey, nafurahi sana, unaona kama ni wachezaji wakubwa. Hata hivi wewe nikuuliza, unaona unafurahi, ni wachezaji wakubwa. Sasa
Dube, kujiunga na Yanga ni dream come true?
Promise for the fans.
kila mchezaji I think anawishi kucheza timu kama Yanga. Imekuwa ni wish ya kwangu kucheza timu kubwa. Sasa nipo hapa kufanya kazi, unaona, na to be in the moment, unaona. Shapita kipindi ngumu sana, sasa hivi nataka kuenjoy tu.
So far mambo yanaendaje yani tangu kujiunga na timu?
Anaenda vizuri sana na enjoy, unaona, staff, the coaches, everyone. I think they welcomed me well, the fans, I feel welcomed. I'm just happy and I just want to repay them and do my best going forward.
Are you ready to give it all in the next season?
I'm ready. It's like it's been long since I've been played, so whenever I'm fit, I will do whatever I can to make them happy.
Sisi tumetabiri kwamba msimu huu unakwenda kuwa top scorer. Unazungumziaje hilo?
Hii ni kazi nyingine. Mimi niko hapa kusaidia timu tu. But lakini kila kama ni striker unakuwa unaomba Mungu akusaidie. Sasa ikitokea nitamwomba Mungu, but me, I'm just here first thing to help the team to win games, to win trophies and add my value as well.
Thank you.
Prince, unapendeza kwenye
Shuhudia basi la Young Africans likiwa tayari limewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere hapa Terminal 3 kwa ajili ya Young Africans kuianza safari kuelekea kule South Africa kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo wamepata mwaliko huko. Michuano ya kwanza itakuwa ni Mpumalanga International Tournament ambapo Young Africans wanakwenda kushiriki huko, lakini watashiriki pia Toyota Cup. Lakini mchezo wa kwanza utacheza tarehe 20 kesho kutwa dhidi ya Augsburg ya kule nchini Ujerumani. Na hapa tunamshuhudia Abu Twalib Msheri akiwa tayari amewasili hapa kwa ajili ya kuianza safari sasa kuelekea huko Afrika ya Kusini. Na hapa ni baadhi tu ya vifaa na vile ambavyo vyote vinatumika kwa ajili ya maandalizi ya uwanjani, lakini pia mazoezi na vitu kadha wa kadha vikiwa tayari navyo vimeshawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Tupo hapa kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na safari hiyo ya Young Africans kuelekea huko Afrika ya Kusini kwenye michuano hiyo ambayo imepata mwaliko. Mchezo huo ambao watacheza wa Toyota itakuwa ni dhidi ya Kaizer Chiefs. Master Gamondi na Professor Nabi wanatarajiwa kukutana kwenye mchezo huo tarehe 28 ya mwezi huu. Endelea kusalia nasi kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Bwire pamoja na Duke Abuya wakiwa wanawasili hapa kwa ajili ya kuianza safari kuelekea kule Afrika ya Kusini, pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, nyota huyo Young Africans, wakiwa hapa wote watatu sasa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea huko South Africa kwa ajili ya michuano mbalimbali. Yuko hapa Aziz Andabwile, Duke Abuya pamoja na Maxi Nzengeli wako hapa. Usajili mpya wa Young Africans ni Aziz Andabwile pamoja na Duke Abuya ambao wao ndio wachezaji wapya na usajili mpya wa Young Africans kwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili.
Shoti gani hiyo Alwatan?
Wao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu. Nzengeli akiwa pamoja na Chadrack Boka, mchezaji ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Jose Lomalisa kwenye kikosi cha Young Africans. Mambo Max Nzengeli, how are you? Tell us about your preparation. One word, Young Africans.
Are you excited to play in Africa, to join Young Africa?
Anything about Ni Chadrack Boka huyo mchezaji wa Young Africans ambaye amekuja kuchukua nafasi ya na mshuhudia golikipa namba 1 wa Young Africans Djigui Diarra akiwa pamoja na golikipa namba 3 wa Young Africans Khomeini Abubakar ambaye ni usajili mpya wa Young Africans msimu huu. Huyu ni Diarra akiwa ameongozana na Khomeini Abubakar ambaye ni nyota mpya na golikipa mpya wa Young Africans ambaye amesajiliwa msimu huu, na wote hao wakiwa hapa kuianza safari kuelekea kule South Africa kwa ajili ya michuano mbalimbali ambapo wamepata mwaliko kutoka South Africa. Ya kwanza ikiwa ni Mpumalanga Cup, lakini ya pili ikiwa ni Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Na hapa tunawashuhudia nyanda wote wawili wa Young Africans wakianza safari hiyo kuelekea huko Afrika ya Kusini kwa ajili ya tournament hizo mbili, ikiwa pia ni sehemu ya maandalizi na pre-season ya Young Africans. Ni Ibrahim Ibra Bacca naye pamoja na Sheikhana Hamis wakiwa wanaianza safari kuelekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi mbalimbali ya michuano mbalimbali. Huyu ni Ibrahim Ibra Bacca akiwa hapa pamoja na ndugu yake.
Ibrahim Abdullah Bacca akiwa na mchezaji Shekhan Khamis wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kujiandaa na mchezo. Anko, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Upo sawa?
Ah, na usingizi enda kulala.
Tafadhali dakika mbili tu. Sawa, dakika mbili tu kabla hujaenda kulala.
Na usingizi enda kulala. Eh?
Shekhani vipi?
Poa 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 poa.